Saa hii hata president aende juu narudi chini, chenye ambacho tunaona anaweza kafanyia Raila Amolo Odinga na sisi kama wajukuu wake ama sisi kama vijana wake tukafurahi na tukaenjoy, si kumuundia kiti cha prime minister, Mr. Speaker. Ni amtafutie jambo lingine amfanyie, awe rais wa hii nchi ya Kenya, kwa sababu hiyo ndio ambayo amebakisha. Kwa hii nafasi umenipatia kuchangia hii mada. Ni bunge wazi la Changamwe. Mr. Speaker, mambo tu niende direct katika hii mada. Ninasema hivi, Mr. Speaker. Serikali ambayo inayotuongoza ya Dr. William Samoei Ruto inastahili kupatia Raila Amolo Odinga heshima yake, na ninataka kuwapatia advice ya bure hii serikali ambayo inaongozwa na Mr. President William Ruto ambao hata sasa tunaongea bado yuko Mombasani, Mr. Speaker. Na ninashangaa kwa mara ya kwanza, Mr. Speaker, nimeona rais ametembea sehemu lakini tu inakaa tu ni kawaida, yaani hata ijulikani kana kwamba president yuko huku, yaani ni kana kwamba watu na raia ambao tumemchagua tumechoka na hizi hadithi, hizi sarakasi, vituko ambazo yuko nazo, Mr. Speaker. Huyu jamaa mimi kimaoni yangu na hiyo serikali yake ambayo yuko nayo leo hii nimeshangaa naona ati wanapatia Raila Amolo Odinga prime minister. Mr. Speaker, kuna jambo moja niliwahi ongea hapa na ninaenda kulirudia tena. Endapo Dr. William Samoei Ruto anahitaji Raila katika ile serikali yake, ashuke kwa ile kiti ya urais na ampatie Raila Amolo Odinga, ampishe Raila Amolo Odinga apishwe kama rais wa hii nchi ya Kenya, kwa sababu leo hii, Mr. Speaker, wakati Ruto anaenda kujiandaa na kusema eti ninaundia Raila Amolo prime minister, already Raila Amolo Odinga ashakuwa prime minister katika nchi ya Kenya. Na chenye ambacho saa hii hata president aende juu narudi chini, chenye ambacho tunaona anaweza kafanyia Raila Amolo Odinga na sisi kama wajukuu wake ama sisi kama vijana wake tukafurahi na tukaenjoy, si kumuundia kiti cha prime minister, Mr. Speaker. Ni amtafutie jambo lingine amfanyie, awe rais wa hii nchi ya Kenya, kwa sababu hiyo ndio ambayo amebakisha, sio kumpatia kiti cha prime minister. Already ashakuwa prime minister without power, na tukaona penye kulienda, Mr. Speaker. Alikuwa ni prime minister without power, tuliona hiyo kitu, Mr. Speaker. Na Raila Amolo Odinga, na ningeomba maadvisors wa Raila Amolo Odinga wakae vizuri naye na wamueleze anashushwa hadhi yake. Mimi leo hii nikipatia Raila Amolo Odinga advice ya bure, simulipishi chochote, akae mahali atafute ofisi yake vizuri. Hii mambo ya kushinda kurandaranda hapa siasa sijui nini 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 imepitwa na wakati, Mr. Speaker. Huyu jamaa si jamaa sio kupiga porojo. Heshima ambayo sasa tunampatia Raila Amolo Odinga si ya kupewa kile, si ya kushinda sasa akikimbizana na hii serikali ambayo ina mwelekeo. Hii ni serikali ambayo inaelekea mtaruni. Hii sio serikali ya mwananchi. Hii sio serikali ambayo inajali maslahi ya mwananchi. Hii ni serikali ambayo inagandamiza maslahi ya mwananchi. Na Raila Amolo Odinga tunamjua kama mtetezi sugu wa wananchi wa Kenya, na ndio sababu Wakati Dr. William Samoei Ruto alimchukua na akampeleka pale AU, Mr. Speaker, sisi kuna watu tulipiga magoti na kuna watu tulienda makanisani na tukaomba ili Raila Amolo Odinga asipate ile kiti ya AU, kwa sababu tutanyanyaswa Raila Amolo Odinga akiondoka hapa Kenya. Tulipiga magoti tukaomba na Mungu akajibu maombi yetu. Raila Amolo Odinga akaanguka pale AU na akarudi hapa Kenya. Leo hii ninashangaa anataka tena kuanza kujiingiza katika serikali. Hii ni mambo gani, Mr. Speaker? Kusema tu ule ukweli, surely. Hii maneno ya Raila Amolo Odinga anataka kutufanyia ati sijui ya prime minister. Hiyo maneno ninakatana nayo. Raila Amolo Odinga, hii ujumbe nakutumia, kaa kwako nyumbani, tuje tuchukue mawaidha kwako. Kasongo akikuhitaji akuja nyumbani, achukue mawaidha kwako, umpatie, umshauri vyenye atakavyoendeleza serikali. Asante, Mr. Speaker.